Karibu ndugu katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa la Kristo Tanzania inayoratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni. Lakini nipende kukushukuru kwa kuweza kusubscribe channel hii, na kama bado basi naomba uweze kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia hii pendwa ya Tuijue Biblia. Naitwa Morris Chiuyo. Tunaendelea na somo linalohusu ubatizo. Sasa hivi leo tutakuwa na somo ambalo linasema, je, mtu anaweza kubatizwa tena? Je, mtu anaweza kubatizwa tena? Wapo watu wengi ambao huwa wanauliza swali, je, ninaweza kubatizwa tena? Au anauliza, je, mtu anaweza kubatizwa tena? Kwa nini? Kwa sababu wamejifunza mara nyingi tu katika maisha, wamejifunza na wamefundishwa kwamba ubatizo ni mara moja tu katika maisha. Huwezi kubatizwa mara nyingi. Ukibatizwa mara nyingi unaweza ukaja kukataliwa hata na Mungu kwamba mimi sikuagiza hayo mambo. Kwa hiyo wanauliza hilo swali, lakini na kwamba hakuna mtu anayeweza kuuliza swali hilo isipokuwa ni yule ambaye ameshajifunza, ametafakari au amesoma maandiko na kugundua kwamba ubatizo ambao alibatizwa mwanzo ulikuwa si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu katika dunia hii wanadamu wamebuni mambo mengi sana, mpaka hata katika imani, mpaka hata katika Ukristo watu wamebuni vitu vingi na kuviingiza humo, halafu wanakwenda wanawafundisha watu kwamba ni vya kweli. Sasa hebu tuweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Maandiko yanasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Ndugu mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Tuijue Biblia, angalia neno la Mungu linavyosema. Mungu anasema amemfanya mwanadamu mnyofu, amempa vitu halisi, lakini kuja wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi, maanake wamebuni vitu vya kwao halafu wakaweza kuviingiza. Lakini pamoja na kuwa wanadamu wamebuni vitu vingi na wamebuni mavumbuzi mengi, mpaka hata katika ubatizo, wanapofundishwa neno la Mungu katika usahihi, ndipo yanapokuja kuzaliwa haya maswali. Ndiyo mtu anaanza kuuliza, ninaweza kubatizwa tena? Au mtu anaweza kubatizwa tena? Twende tusome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tuweze kuona. Matendo ya Mitume 19 1 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema, ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wa kumwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Jumla yao walipata wanaume 12. Angalia hapa, maandiko yanaeleza kabisa kwamba Mtume Paulo anahubiri Injili, amekutana na wanafunzi 7. Amekutana na wanafunzi, lakini alipokuja anawauliza kwamba mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi kusikia. Sasa kama hamjawahi kusikia, mlibatizwa ubatizo gani? Na hawa watu walikuwa nao wanahubiri pia. Unaona, wanahubiri. Kwa hiyo angalia hicho kitu, Kwamba wanasema hata kusikia. Sasa mlibatizwa ubatizo gani? Ndio wakasema kwamba tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Akawaambia okay, sawa. Yohana alikuwa anawabatiza, anahubiri, anabatiza watu ili wamwamini atakayekuja, yani Yesu. Yesu atakapokuja ndiyo atakayewaambia nini cha kufanya. Sasa alipowaelekeza vizuri juu ya ubatizo wa Yesu tofauti na ubatizo wa Yohana, wakabatizwa. Sasa nini kinatokea hapo? Hawa watu waligundua kwamba hawajawahi kubatizwa ubatizo wa Yesu. Hawajawahi. Ule waliobatizwa ulikuwa ni ubatizo mwingine, na huu ambao unahubiriwa wa Yesu Kristo, ambao mtu anaoshwa dhambi halafu anapata kipawa cha Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu mwenyewe, walikuwa hawajawahi kubatizwa. Kwa hiyo wakaweza kubatizwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nipende kukuelekeza kwamba unaweza ukawa unaamini au unajua kwamba uliwahi kubatizwa, lakini kiukweli kwa kufuata neno la Mungu, kwa kufuata maandiko matakatifu ambayo yanaelekeza kabisa kwamba ubatizo ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kiyunani, maana yake ni kuzamisha, maana yake ni kutosa, maana yake ni kuosha au kuzama ndani ya katika maji mengi. Ubatizo unahitaji maji mengi, ndipo mtu anaweza akagundua kwamba okay, kumbe ubatizo ule haukuwa halisi ambao yeye aliamini amebatizwa, kumbe haukuwa halisi. Na hata leo watu wengine wamebatizwa ubatizo ambao si halisi, kwamba wamefundishwa kwamba unapohubiriwa Injili unaamini, unatubu, halafu unakwenda unaokoka, halafu baadaye inapita hata miaka au miezi, halafu unakuja unabatizwa, ubatizo unatimiza haki yote. Angalia hicho kitu, hiyo si kweli. Sisi kwa sasa tunabatizwa ubatizo ambao unaondoa dhambi. Kusudi lake liwe ni kuondoa dhambi, kusudi lake iwe ni kuokolewa au kuokoka. Hapo ndipo unaweza kuwa unabatizwa ubatizo ulio wa kweli, ubatizo ambao Yesu alisema kwamba tunatimiza haki yote, ilikuwa ni kwa ajili yake yeye na Yohana Mbatizaji tu. Angalia maandiko yanavyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari nitasoma wa 13 mpaka wa 17. Neno linasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Angalia maneno haya yalitokea wakati Yesu anakwenda kubatizwa kwa Yohana. Anakwenda Yohana kwa sababu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa kiroho, alishaambiwa kabisa kwamba nenda kabatize watu. Huyu mtu unayekuja kumtambulisha kwa Israeli atakuja miongoni mwa hao watu. Dalili zake utaona Roho Mtakatifu anakuja juu yake kama hua, yani kama njiwa. Ukimuona mtu ana dalili hizo, basi ujue huyo ndiye. Sasa wakati Yesu amekwenda pale, Yohana akaanza kuona hizo dalili moja kwa moja kwa Yesu. Kabla Yesu hajabatizwa, Yohana anaanza kuona. Tutaona maandiko. Injili ya Yohana 1:29 mpaka 33. Maandiko yanasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Angalia maandiko yanavyosema hapo. Kwa hiyo kumbe Yohana alipewa dalili za huyu mtu atakayekuja, utamuona ana dalili hizi. Sasa asingembatiza, hayo mambo mengine yasingetokea, lakini alipombatiza hayo mambo mengine yakatokea. Ndiyo maana akadhihirishwa kwa Israeli kwamba huyu ndiye, mfuateni. Na kuanzia hapo watu wengi wakaanza kumfuata Yesu badala ya kumfuata Yohana Mbatizaji, na Yesu ndipo alipoanza kuhubiri Injili, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunabatizwa leo au tunahubiriwa leo, sisi tunahubiriwa mafundisho ambayo ni ya Injili. Tuko chini ya mamlaka ya Yesu. Baada ya Yesu kufufuka katika wafu, Yesu alikuja kwa mitume akaweza kueleza kwamba yeye ndiyo mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, na akaagiza kwamba sasa nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu na muwabatize. Unaona? Kwa hiyo ubatizo tunaupata baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu kesha chukua mamlaka ya kwamba yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mmiliki nguvu zote duniani na mbinguni. Sasa yeye ndiye anayetoa amri kwamba tubatizwe, tuoshwe, tuwe watoto wa Mungu, tuzaliwe mara ya pili, halafu kisha tuweze kuendelea. Kwa hiyo mtu anapogundua sasa kwamba kumbe ule ubatizo ambao nilibatizwa haukuwa sahihi, maana yake ulikuwa batili, basi huyu mtu anaweza akabatizwa. Sio kwamba atabatizwa tena, anaweza kubatizwa kwa sababu hiyo ndiyo anaanza. Ule mwingine ulikuwa batili, umefutiliwa mbali, haupo. Ni kama vile alipata kitu feki. Sasa kitu feki, vitu feki vinaingia kila mahali. Kwa hiyo watu wanaingiza mambo feki hata katika mambo ya Mungu. Unakuta wanaweza wakaingiza vitu ambavyo vinaweza vikawapoteza watu wengine. Ndicho hicho Yesu alichokisema kwamba lazima tumwamini yeye, lazima tufuate neno lake. Halafu Mungu alivyo sasa akatuwekea haya maneno, mitume waliyasema. Baada ya kuyasema wakaja wakayaandika. Sasa utakuja kukwepa wapi? Mungu atakuja kusema kwamba hivyo vitu mimi sikuagiza, nilivyoagiza viliwekwa katika maandiko, kila mtu asome. Biblia hii imeandikwa mpaka kwa lugha mbalimbali, mpaka za makabila mbalimbali. Hata kabila lako, ndugu mpendwa mtazamaji, inawezekana imeandikwa kwa lugha yako, mpaka lugha yetu ya Kiswahili ambayo ni nyepesi imeandikwa, kila mtu anasoma mwenyewe. Yesu ndiye mwenye mamlaka. Kwa hiyo ukigundua kwamba ubatizo ambao unaambiwa ulibatizwa haukuwa sahihi, basi huo ni batili, hujawahi kubatizwa. Unaweza ukabatizwa halafu ukaingia na kuwa mtoto wa Mungu na kuzaliwa mara ya pili. Tutamalizia maandiko katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21, ama nianzie 20 kabisa. Petro wa kwanza 3:20 halafu twende mpaka 21. Maandiko yanasema, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu pendwa mtazamaji, kwamba ubatizo unahitaji maji mengi. Ubatizo unahitaji mtu anayejitambua, anaamini, anatafakari, anatii yeye, anaamua.
Anaingia anabatizwa tena kwa maji mengi ambavyo Mungu aliagiza, tena kwa kusudi la ondoleo la dhambi, sio kuitimiza haki yote, sio kwa niaba ya mtu mwingine, ni kwa nafsi yake yeye mwenyewe binafsi. Nipende kukushukuru kwamba kwa kuweza kuendelea kufuatilia masomo yetu, na ninaomba uendelee kufuatilia mfululizo wa masomo yetu. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza hicho kitufe chekundu ili nawe uwe mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Zaidi ya yote, tuna vyuo vya Biblia hapa Dar es Salaam ambavyo ni Tanzania Bible School. Vituo tunavyo vinne hapa Dar es Salaam ambayo ni Magomeni Mwembe Chai, lakini pia kuna Keko Juu karibu na CCM, kuna Mbagala Rangi Tatu na Temeke Mwembe Yanga. Lakini pia kuna mikoa mingine katika Tanzania hii, mikoa mingine chuo chetu kipo. Kuna Mwanza kule Kishiriri, lakini kuna Kisongo kule Arusha na kule Mbeya maeneo ya Chimala, lakini pia kuna Morogoro maeneo ya Mindu. Tunakukaribisha sana ili tuweze kuendelea kujifunza pamoja neno la Mungu. Mungu akubariki sana.